Mwalimu, umecheza michezo miwili ambayo pengine ilikuwa kama ni uangalizi kuelekea katika kukamilisha raundi ya kwanza. Kesho una mchezo na Mbao FC ambao wametoka kupoteza Namungo, labda pengine maandalizi yakoje kuelekea kwenye mchezo huo?
Maandalizi mazuri. Leo asubuhi tena tulikuwa na vijana hapa, tumefanya mazoezi vizuri na wachezaji wanapumzika na ari iko juu kama ulivyoona, wapenzi wetu wametuunga mkono. Kwa hiyo mimi nina matumaini kesho tena kupata matokeo mazuri.
Pengine watu wamekuwa wakijiuliza timu inajilinda sana kwa sababu ukiangalia kuna mchezo wa FA imeshinda bao moja, kwenye mchezo wa ligi ambao umepita na Alliance imeshinda bao moja, hamjaruhusu bao katika mchezo wote miwili. Pengine unaanza kulinda sana tofauti na kushambulia, mwalimu?
Hapana, hatujilindi. Kinachotokea ni kwamba timu bado ile chemistry haijawa nzuri. Haijawa nzuri na timu ikae pamoja na waelewe philosophy ya mwalimu. Nafikiri tukicheza kama mechi 4 5 hivi tunaweza tukawa tunafunga magoli mengi. Kwa sababu unajua kwenye ufungaji sio timu ya Ndanda tunafikiri kwa mpira wa dunia nzima kunakuwa na matatizo sana ufungaji. Ufungaji ni lazima uwe na watu ambao wana kiwango kizuri cha uchezaji. Kwa hiyo hata hivyo mimi nasema kupata hilo moja mbili hiyo bidi tushukuru, lakini baadaye wanaweza kuwa wakapata magoli mengi baada ya kukaa na mimi muda mrefu na yale maelekezo ninayowapa kama wakiyazoea.
Pengine performance imeonekana iko tofauti kwenye kikosi cha Ndanda. Ukiangalia mchezo uliopita na michezo hii ambayo mwalimu pengine mimi naona kwangu umerelax, umetulia, unatengeneza timu. Labda pengine ni ongezeko jipya la wachezaji. Tumeona mchezo uliopita kwa maana beki ya kulia ilikuwa ni tofauti na ile ambayo imezoeleka. Labda pengine kuelekea katika mchezo nategemea kuona squad ambayo imepita au kutakuwa na mabadiliko yote.
Ndio, kutakuwa na mabadiliko kwa sababu Paulo Maona alikuwa anaumwa na amefanya mazoezi na sisi vizuri kama siku tatu hizi na kesho atakuwepo. Na kama unavyosema ni kwamba tumeongeza watu watano, ingawa wawili walianza kucheza na watatu walianza kucheza. Nafikiri mtu wa nne anaweza akaanza akaingia kesho katika kipindi cha pili, anaweza akaingia mtu wa nne. Unajua wachezaji wageni huwezi kuwaingiza moja kwa moja tu kwenye kikosi cha kwanza. Lazima wacheze na wenzao waanze kuzoeana ndio unawaingiza. Kwa hiyo nafikiri hilo nalo ni sehemu nyingine ya faida tunaipata. Lakini vile vile ni kwa sababu kadri wanavyocheza mechi nyingi mimi naona makosa yao narekebisha, na kwa sababu niko kwenye hii timu sasa hivi karibu mwezi na nusu, nafikiri hilo ndio linalochangia nayo matokeo kwa mazuri, na wapenzi wetu nao wamechangia kuona kwamba wachezaji wetu lazima wacheze kwa kujituma ili waone kwamba wanawafurahisha wapenzi wao. Nafikiri hilo ndio jambo la pili ambalo linatuongezea sana hamasa wachezaji.
Pengine hamasa imekuwa ni kubwa sana kwa wanamtwara, wana imani na mwalimu kwa maana wewe mwalimu Meja, na labda pengine hii hali kwako wewe inakuongezea nini kuelekea katika mchezo ambao unafuata dhidi ya Mbao?
Kwanza mimi napata faraja kwa sababu kila ninapopita hapa Mtwara nafikiri ni tofauti na walimu wengine ambao wanapita hapa. Mimi naheshimika hapa Mtwara. Toka mara ya kwanza nimekuja, mara ya pili, mara ya tatu, mara ya nne naheshimika. Na ndio maana na mimi nafanya juhudi kubwa kwamba nisiwaangushe wapenzi wangu ambao wananiunga mkono. Hiyo nayo ni sehemu moja. Lakini sehemu ya pili, mazingira ya timu haya nayafahamu. Kwa hiyo na sehemu kubwa najitolea kwa ari na mali kuhakikisha kwamba timu yetu inabaki kwenye ligi. Kwa hiyo hilo nao ni jambo la pili, na hiyo ndo kitu muhimu kabisa, watu kuwa committed, hasa wachezaji na mwalimu. Na kama unavyojua mimi ni kiongozi wa jeshi, najua katika kuhamasisha vijana wapambane kwa ajili ya kusaidia timu yao. Huwezi kusema mimi timu hii hainifai wakati hujajua kama utapata timu tena baada ya hapa. Kwa hiyo na hilo nafikiri ni la msingi, na wachezaji watambue, wapambanie timu yao ambayo itawasaidia tena kuwepo kwenye ligi msimu ujao.
Pengine mwalimu, kumekuwa na changamoto za pitch, nyasi zinaonekana zimefekwa, lakini ni kwa hali ambayo pengine sio ile ambayo inafahamika kwa matumizi ya mchezo wa mpira wa miguu, labda ili kwako likoje?
Nafikiri nimetoa wito kwa viongozi wangu kwa sababu mimi sihusiani sana na uwanja. Nimeongea na viongozi wangu wa timu na nafikiri watalifanyia kazi. Kwa kweli hata ukiangalia ndugu mwandishi, mpira hauwezi kuflow kama nyasi ziko vile kubwa sasa hivi, zinahitaji hasa zifyekwe ili watu wa enjoy football. Mpira unatakiwa flow, watu wa enjoy football. Mimi najua Mbao ni timu nzuri na mwalimu mzuri, rafiki yangu Morocco ni mtu ambaye anapenda mpira wa chini na mimi napenda mpira wa chini. Kwa hiyo kama uwanja ukifyekwa vizuri, watu wanaokuja wanalipa pesa zao, wanatakiwa wa enjoy, waone game inakwenda vizuri. Nafikiri nimewahimiza, nimezungumza na katibu na nafikiri katibu wa chama cha mpira naye atabidi kuwasisitiza watu wanaohusika na uwanja wangeupitishia mashine ili tuone kwamba kesho watu wanaokuja kuangalia mpira wana enjoy, wanaona flow ya mpira unakwenda vizuri.
Pengine kwa kweli inakuathiri vipi? Pengine upati matokeo ambayo unahitaji au inakuwaje?
Inaniathiri, ni kama mtu umefua nguo alafu upigi pasi. Sasa umefua ule umaridadi unapungua kwa sababu uwanja ndio unaofanya mpira ucheze vizuri.
Mtu akipiga pasa na kadiria vile ambavyo anataka. Sasa kama minyasi imejaa, baada ya kupiga mpira unapiga nyasi, huo sio uwanja wa mpira tena. Huo labda uwanja wa kuulishia ng'ombe. Kwa hiyo nafikiri uwanja wa mpira unatakiwa unachezeka, mpira unakwenda unavyotakiwa. Inanisumbua kidogo katika akili yangu toka mechi tuliocheza na Alliance na hii inanisumbua kwenye akili yangu, ndio maana utakuta mara nyingi nakuja hapa kukagua uwanja na nawahimiza viongozi waufanye uwanja uwe mzuri. Naona umefyekwa kwa nje, lakini swala sio kufyeka nje ya uwanja, ni ndani ya uwanja unapochezewa mpira ndio mahali muhimu zaidi.
Pengine uzungumze jambo kwa mashabiki kuelekea kwenye mchezo wa kesho. Unahitaji kuona namna gani ambavyo mashabiki watajaza uwanja, lakini ukiacha kujaza uwanja, kwako wewe utawapatia kitu gani mashabiki hapo kesho?
Unajua mpira huwezi kuahidi matokeo, lakini sorry, mpira huwezi kuahidi matokeo, lakini kwa sababu mimi nafanya juhudi na juhudi hiyo nafikiri wapenzi wameanza kuiona kwamba mpira una matokeo matatu, kuna kushindwa, kuna kutoa sare na kuna kushinda. Nafikiri la msingi ni wao kukaa pamoja na timu yao bila kujali hali itakavyokuwa, kwa sababu naweza kusema kesho tunashinda goli 3, kumbe mambo yakawa tofauti, kwa sababu Mwenyezi Mungu naye ana maamuzi yake. Lakini kwa mategemeo kabisa, jinsi tulivyofanya mazoezi na wachezaji wangu wote wako vizuri, mimi na hakika kesho tunaweza kutoka na ushindi kama ambavyo tunatarajia.
Asante sana.
Asante sana.
Malizia hapo, pengine nafasi ya Ndanda na nafasi ya Mbao, mchezo gani ambao pia kwake anatarajia?
Okay. Fresh. Sawa, tunafahamu Ndanda kwa matokeo yaliyopita dhidi ya Alliance imesogea katika nafasi moja. Labda utofauti wenu na Mbao kidogo wako juu yenu, labda pengine ugumu uko wapi kuelekea kupata matokeo kwa maana ya alama tatu?
Haya, kama nilivyosema mara ya mwisho kwamba hata mwenye pointi 30 hayuko salama kwenye ligi ya mwaka huu. Kwa hiyo Mbao nafikiri kama sikumbuki sawa sawa wana pointi 17 na sisi tuna pointi 12. Yaani wanatupita pointi 4 ambayo ni sawa na mchezo miwili. Lakini mimi nafikiri wao na wao wanapambana kugombea nafasi ya kutokushuka daraja na sisi tunapambana kuogopa kushuka daraja. Kwa hiyo utakuwa mchezo mgumu, mchezo mgumu. Lakini yote na yote lazima sisi tupate pointi 3 hapa nyumbani. Alafu tukangoje hicho kiporo kinachofuata kwao.
Bwana, tulikuwa tunazungumza na mwalimu mstaafu Meja Mingange na tumemaliza naye kwa maana kuelekea katika mchezo ambao unafuata dhidi ya Mbao na mategemeo kwao, kwa maana wananchi wa hapa mkoani Mtwara wanahitaji kupata alama tatu muhimu ambazo pengine zitazidi kuwatoa pale Ndanda ambapo wapo kwa wakati huu, kwa sababu tunafahamu alama 12 sio salama kwa Ndanda, na alama 12 hizi walizipata baada ya kuwafunga Alliance. Na pengine maandalizi kuelekea katika mchezo huo mwalimu ameyazungumza kwa ujumla. Nafikiri wana Mtwara wanahitaji alama tatu muhimu. Mimi ni Amlani Mtikita, nilikuwa nazungumza na mwalimu wa kikosi cha Ndanda hapa katika uwanja wa Nangwanda, sijaona stadi.